Kwenye collection ya gari zako pale kuna gari ya ndoto zako?
Yani mimi kwa kweli nimesha miliki magari mengi, na miliki, nauza, nagawa, nafanya nini.
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
nachoangalia tu cha msingi sana ni usafiri, comfortability na security.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna magari ya hapa hapa kwenda nayo sokoni, kwenda nayo ofisini.
Mm.
Kuna magari ya kusafiri.
Mm.
Kama unasafiri safari ndefu unahitaji kuwa comfortable ukisafiri, then ndo unaona haya magari makubwa makubwa, labda unataka kutoka kwenda Mbeya, unataka kuwahi, kwa kuna gari ambalo linaweza likakuwahisha na likawa liko comfortable.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hayo mengine yote ni kwa ajili ya shughuli tu za kwenda kazini, kurudi, mengine ni ya watoto wa wanafamilia yako hapo basi.
Okay.
Kwa hiyo mimi sio fan sana wa magari. Kwa hiyo nikiendaga Dubai kama kule naangalia yale magari, ma Ferrari na nini, lakini nikiangalia kule naona hamna hata mahali pa kuendesha.
Eh.
Kama mtoto wangu ye Damian anapenda sana Ferrari, akienda kule yani lazima umlipia awashe Ferrari aisikie vile inavyonguruma na nini, basi hizo.
Eh.
Lakini mimi siko sana, japo collection hiyo unaiona iko pale.
Eh. Lakini kuna gari ambayo unaitamani kwenye collection yako?
Kuwa hapo hapana, si kwa sasa sidhani kama kuna gari kwamba kuna chuma fulani ipo alafu siwezi kuafford kuinunua.
Eh. Mm. Eh.
Kwa uwezo wangu wa kununua gari umeshapita. Kwa hiyo gari yote nitakayotaka kama nikiamua nitainunua tu muda wowote nitakaotaka yani.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sioni kwamba ni kitu yani sasa hivi sana. Kwanza natamani hata nipunguze tu afu tena ile ya kawaida. Sipendi ile tension sana.
Eh.
Napenda tu nikifika tu kawaida. Hata niwe na gari, mtu ukienda mahali ajue labda tu ni mtumishi wa serikali, ni gari ya serikali, labda ni dereva wa serikali, hivyo tu basi.
Mm.
Mtu awaze hivyo.
Sawa. Wewe ilikuchukua muda gani kutafuta gari yako unayoipenda baada ya faida ya biashara?
Gari kwa aina ya biashara ambayo mimi nafanya ya vinywaji vikali, gari yani haiwezi kuicount kama ni kitu cha maana sana, au ni kama kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza ukafanya kikakustua.
Mm. Yeah. Mm.
Labda nikurudishe nyuma kidogo uone biashara yetu ni biashara namna gani. Sisi wakati tumeanza mwaka 2017, target yetu ya mwisho kabisa ya kulipa kodi kwa mwezi ilikuwa ni kama milioni 20.
Mhm. Mm.
Kwamba tutakuwa tunalipa kodi kama milioni 20 kwa mwezi, na milioni 20 it was a lot of money.
Eh.
Lakini ndani ya mwezi mmoja tu baada ya kuanza kazi tulikuwa tumeshafikia kodi tunalipa karibia milioni 90 kwa mwezi.
Eh.
Nadhani unaweza kuona ni biashara namna gani na ili grow kwa namna gani.
Du. Eh.
Kwa hiyo kwa biashara zetu gari sio kitu cha maana, yani kwamba ni kitu ambacho kinaweza kwa mtu mwingine wa nje anaweza kuona kwamba, lakini gari sio kitu cha, yani sio kitu cha thamani kabisa yani.
Mm.
Kwa sasa hivi tunawaza machines, niende Ujerumani ninunue machine ya bilioni 9, bilioni 10, ninunue machine ya bilioni 5.
Mm.
Hivyo ndio vitu ambavyo kwangu naona yes, nikipata hii machine ikaweza kurun mwaka mzima pasipo kusimama, inafanywa tu service hapa, naona sasa mambo yatakwenda sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilinunua gari nakumbuka, kwa sababu nilikaa Japani na nimeshakaa nikaangalia magari mengi ya Kijapani.
Mm.
Kwa hiyo nisikuwa interested sana na magari ya Kijapani.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa napenda magari ya Kijerumani na magari ya Kimarekani. Kwa hiyo nakumbuka nilinunua gari ambayo nilipenda lilikuwa ni lile Hummer.
Mhm.
Kwanza nilikuwa na VX, baadaye VX ikiwepo nikanunua Hummer.
Mhm.
Alafu ile VX baadaye nikaja nikaiuza. Kwa hiyo nikanunua Hummer H3 ambayo mpaka leo sijaiuza.
Okay.
Nilitembea nayo baadaye nikaona hii ina fit zaidi kwenye shamba, kwa hiyo ni gari yangu sasa nalima pia. Siku nikitaka kwenda shamba kufanya nini ndo nawasha hiyo gari na kwenda shambani.
Mm. Unaenda na Hummer shambani.
Kwa hiyo naenda na Hummer shambani. Na ndio kazi yake. Japo watu wanaziabuzi kuzitumia jina, ndio kazi yake, ni gari ya shamba.
Oh. Okay.
Ni gari ya vijuti, ni gari ya kupita kwenye maporomoko, kwenye mitaro, kwenye nini, ndio kazi yake.
Eh. Okay. Kama nilivyosema, wengi sana watajifunza kupitia ya mahojiano. Nataka nijue interval ya maamuzi yako, yani ni miaka mingapi ulinunua au ni muda gani baada ya kupata faida ndo uliamua kununua angalau gari yako ya kutembelea? Kwa sababu kwenye kikawaida Kitanzania vijana wengi hata akipata gari, akipata kazi anawaza miezi 6 ya kwanza niwe na Mark X yangu au niwe sijui na gari gani yangu, unajua zile. Anakimbilia gari zaidi
Hiyo nadhani ilienda zaidi ya miaka miwili.
Baada ya miaka miwili baada ya kuanzisha kampuni yako 2017.
Baada ya miaka miwili. Baada ya kuanzisha kampuni, ndio. Ilienda zaidi ya miaka miwili. Ndio nikanunua hiyo Hummer.
Okay. Na kabla ya hapo ulikuwa achana na VX, kabla ya hapo ulikuwa unatumia gari gani?
Nilikuwa na pick up. Nilikuwa na pick up Nissan, nilikuwa na Noah.
Mm.
Yaani nilikuwa na gari za kawaida ambazo gari ambayo naitumia kwenda ofisini, lakini nikifika ofisini napakia mzigo, Na kwenda kudeliver kwa mteja.
Mm.
Kwa hiyo baadaye tulipoanza kupata magari mengine makubwa makubwa, yale yalikuwa yanabaki hapa hapa kwa ajili ya delivery za hapa karibu. Kuna mteja amekupigia yuko kilomita 20 30 hapa, unampakilia pale katoni 50 100, unakimbia, una deliver, unachukua hela, unarudi ofisini.
Ehe. Okay.
Kwa hiyo ndo gari ya shamba huzo. Kasema pale umemsikia.